Wapenzi watazamaji wa Akaniwa 04 TV, karibuni sana katika mwendelezo wa kujifunza masomo ya afya. Na leo katika kipindi cha sharubati za kiafya tunaenda kuangalia tatizo moja ambalo linaitwa shinikizo la juu la damu. Shinikizo la juu la damu au wengine hupenda kuita pressure ni tatizo. Ni msukumo wa damu unakuwa juu kuliko inavyotakiwa kuwa kawaida. Yaani ni kitendo cha msukumo wa damu kuwa juu kuliko kawaida. Na mara nyingi kawaida yake waga ni 120 ya 80. Yaani ni 120 juu ya 80. Lakini wataalamu wanasema inaweza ikawa 120 mpaka 140, chini ya 60 mpaka 80. Ikiwa katikati hapo basi unakuwa huna tatizo. Lakini ikizidi hapo, ikizidi zaidi ya 140, manake huyu mtu ana shinikizo la juu la damu. Na mara nyingi shinikizo la juu la damu, Mungu alivyotengeneza, msukumo wa damu huhitajika mwilini. Na msukumo huu wa damu unapohitajika mwilini, lengo kubwa ni kusambaza chakula, hiyo ni moja, lakini lengo lingine ni kusambaza hewa safi ya oksijeni mwili mzima. Ili mtu aweze kuishi anahitaji hewa ya oksijeni. Na hewa ya oksijeni hii mtu anapoivuta kupitia pua inaenda moja kwa moja kwenye mapafu. Ikifika kwenye mapafu, ile hewa iliyomo ndani ambayo ni ina wingi wa carbon dioxide inabadilishwa na ile hewa iliyovutwa inakuwa oksijeni, ndipo inasambazwa kwenye mwili mzima. Ndivyo maisha yanavyoendelea. Lakini kingine, inatumika kwa ajili ya kutoa uchafu mwilini. Hii yote tunaongelea ni damu. Shinikizo la juu la damu ni kiashiria ambacho kinaonyesha mwili umepungukiwa maji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mwili ukipungukiwa maji kwa kiasi kikubwa, mtu huyu anapata shinikizo la juu la damu. Na kitu cha kwanza ambacho kinaanza kusense, kitu cha kwanza ambacho kinaanza kuathirika, kitu cha kwanza ambacho kinaanza kuna ujazo wa damu kwenye mishipa unapopungua, basi figo hii hutoa homoni inayoitwa renin. Homoni hii inayoitwa renin ambayo huzalisha kitu kinachoitwa angiotensin. Angiotensin ambayo sasa yenyewe ina matokeo mawili kwenye mwili wa binadamu. Tokeo la kwanza, huziba ateri na kupandisha shinikizo la damu. Kwa hiyo kumbe mpaka mtu anapata shinikizo la tayari kuna tatizo ambalo limejitokeza. Tumeona tatizo la kwanza ni pale ambapo sasa mishipa ya ateri inazibwa. Baada ya kuzibwa mishipa ya ateri, shinikizo la juu la damu inapanda. Na hii imezibwa kwa sababu figo imetoa kitu kinachoitwa renin, ambayo hii sasa tokeo lake namba moja ni hilo ambalo hujitokeza. Na ateri kwenye mwili ni ateri ni mishipa yote inayochukua damu yenye mrundikano mwingi wa hewa ya oksijeni, ndio hii inayosambaza kwenye mwili mzima wa mwanadamu. Lakini jambo la pili, husababisha tezi la adreno, hii tezi ya adreno ambayo iko kwenye mwili kutoa homoni inayoitwa aldosterone. Aldosterone ambayo huzifanya figo kushikilia chumvi chumvi na hivyo kusababisha kupanda kwa shinikizo la damu. Kwa hiyo shinikizo la damu linasababishwa na vitu kama hivyo. Na leo sijataka tuongelee sana, tunataka tujikumbushe kidogo tunapoongelea shinikizo la juu la damu ni nini, na tumeona mekanizmu yake kwamba mpaka mtu anapata shinikizo la juu la damu, kwanza tayari figo imesha sense na kutengeneza hivyo vichocheo ambavyo vinaleta kwa ajili ya kuzuia maji yasije yakaishi kwenye mwili, na ndio tunapata matatizo kama hayo. Na leo basi nimewaandalia kinywaji kizuri Katika sharubati la kiafya nzuri kwa ajili ya kuzuia matatizo yote ya shinikizo la juu la damu. Na hii ni lojolojo ya ndizi. Lojolojo ya ndizi. Mpenzi mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, kwa umakini zaidi, hapa ndipo penyewe. Nisikilize vizuri uweze kuelewa lojolojo ya ndizi unaiandaaje, lakini lojolojo ya ndizi inaweza ikakusababisha vipi katika swala zima la kuzuia tatizo la shinikizo la juu la damu. Kwanza kabisa, unachukua ndizi, unachukua embe, unachukua maziwa ya mchele, unachukua na kijiko kimoja cha kiini cha ngano. Muunganiko wake hapa basi ukiunganisha kwa pamoja unapata lojolojo ambayo itakusaidia sana wewe mtazamaji wetu mwenye kusumbuliwa na shinikizo la juu la damu. Maandalizi yake ni kwamba chukua ndizi mbili, zimenye, ziweke kwenye blender. Chukua embe moja, limenye likatekate vizuri, weka kwenye blender. Blend, blend, blend. Chukua maziwa ya mchele, changanya kwa ndani. Maziwa ya mchele ni yale maji meupe ambayo yanapatikana baada ya kuloweka mchele. Hayo ni maziwa. Hayo maziwa ya asili ni bora sana katika afya ya binadamu, hasa kwa mtu mwenye matatizo la shinikizo la juu la damu. Baada ya kuchanganya hivyo, chukua kijiko kimoja cha kini ya ngano, changanya kwa ndani. Unaiblend ile lojolojo. Baada ya kumaliza, chuja. Baada ya kuchuja, unachukua nusu kijiko cha unga wa mdalasini, unaweka kwa juu yake, baadaye unakunywa, unakuwa unakunywa ile juisi. Wataalamu wanatushauri angalau kunywa mara 3 kwa siku. Hii kwa wewe mtu mwenye matatizo ya shinikizo la juu la damu utakuwa umepata suluhisho kabisa. Leo tuko katika kuangalia tiba katika sharubati la afya, na leo tumeangalia tiba namba 1 katika shinikizo la juu la damu. Lakini kesho tutaendelea kuangalia tiba namba 2. Ni mchanganyiko upi ambao unaweza ukautumia ukakusaidia vizuri kabisa katika swala zima la shinikizo la juu la damu. Ya kutufuatilia katika kipindi chetu hiki cha sharubati la kiafya tutakalokuwa tunaletewa kila mara katika TV yetu hii ya online ya Akaniwa 04 TV. Lakini kwa wale ambao utakuwa na maswali mengi kuhusu matatizo mbalimbali, lakini vile vile na maoni juu ya kipindi gani tufate, tatizo gani ambalo linakusumbua ili kipindi chake kije hewani na utatuzi wa tatizo hilo tutaweka hewani. Na hii ni namna ya kutumia juisi na sio dawa tena. Kwa wale ambao tayari washaanza kutumia dawa za hospitali msiache, lakini tukianza kutumia hizi tiba za sharubati basi mtapunguza kwa kiwango cha 80% ya matumizi ya dawa za hospitali. Mungu endelee kuwabariki sana, lakini endelea kutufuatilia kupitia Akaniwa 04.